Cancer, and generally we have the colorectal cancer.
Tukisalia kwenye hayo, huku mwezi wa Oktoba ukiwa ni mwezi wa hamasa ya saratani ya matiti, saratani hiyo ya matiti ndiyo saratani inayoongoza miongoni mwa wanawake katika kaunti ya Meru. Kulingana na Daktari Dennis Mugambi, waziri wa afya katika kaunti ya Meru, anasema saratani ya matiti inasalia kuwa kero kuu la afya katika afya ya umma kwenye kaunti hiyo na nchini na hata ulimwenguni kwa jumla. Mugambi anasema katika kaunti ya Meru kuna visa vingi vya saratani vinavyoripotiwa katika viwango tofauti vya vituo vya afya, jambo linaloonyesha wazi kwamba hatua za haraka na endelevu zinahitajika kuchukuliwa katika huduma za afya.
In Meru County, we are witnessing a growing number of cases being reported at our health facilities, a clear indication that urgent and sustained interventions are needed at all levels of care. As a Department of Health in Meru County, we have prioritized cancer prevention, early detection and access to quality treatment as part of our broader agenda under the leadership of His Excellency Governor Isaac Mutuma M'Ethingia, whose vision is to ensure that no family in Meru suffers silently because of cancer.
The big challenge we have is the research. We lack data because we don't have many research that has been done in this county that we can really rely on and tell you this is our prevalence, this is our incidence. And we are hoping that very soon we will have people on the ground doing the data, doing the research for Meru County.
Na mtazamaji, kufikia hapo napata fursa ya kupiga tama la maji. Nitakaporejea nitakuwa nafungua rasmi sehemu ya mazungumzo katika taarifa hizi za yanayojiri leo, tukiangazia CBE kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kumbuka kwamba tumeangazia mfumo ama mtaala wa elimu hii ya CBE katika shule mbalimbali na tukiangazia awamu ya mpito ambayo inatarajiwa mwakani katika gredi ya 10. Je, ni yapi ambayo yanafanywa katika shule ama mtaala huu wa CBE kwenye shule ambazo zina wanafunzi wenye mahitaji maalum na wanapitia mtaala huo katika kuboresha nafasi zao na kupata elimu sawa na wale wengine ambao hawana mahitaji maalum? Nitakuwa naangazia hayo na wadau studioni ndani ya muda usiokuwa mrefu, na kusihi usiende mbali.
5 bob.